To politics now, and just today after Deputy President William Ruto announced his support for the referendum, the plebiscite has become the talk of town. While gracing several church functions in Meru today, the DP reiterated his support for the referendum, but said it must be about issues and not personalities. Several leaders from across the county echoed Ruto's sentiments.
Sasa tumesema tugawane kazi. Sisi ambao ni wa kupanga maendeleo tutapanga maendeleo, wale wa kuzungumza waende wapange referendum. Tumekubali hiyo referendum, tumesema sawa, tufanye hii referendum. Kuna wale wanasema wanataka punda amechoka, mzigo ipunguzwe. Kuna wengine wanasema vyeo ni chache, iongezwe ikuwe mingi. Tumesema hiyo grupu yote waende waketi mahali wakubaliane, mzigo itapunguzwa namna gani, viti itaongezwa kwa sababu gani, na taifa itafaidi nani. Wakishakubaliana huko, wakuje sasa watueleze wanataka hii mambo ya referendum ifanye siku gani.
Tutakuwa tunaangalia swali moja tu, mimi nikiwa gavana wa Meru. Hiyo referendum inaongeza pesa mashinani ama iongezi? Kama ituongezi pesa, tutajua vile tutafanya.
Ofisi ya rais siku moja tu magari inapoanza vup, kufika jioni, petroli, chakula, madereva, nini, kila kitu ni milioni 2. Sisi tutaunga mabadiliko ya katiba mkono, lakini kama itakuwa ya kuongeza vyeo hapo juu tutapinga, na nyinyi ndio mtapiga kura. Vitu ya nominated MCA hatujui wanawakilisha nani. Nominated senators, nominated MPs wote 32. Hiyo vitu tutoe.
Ukipiga makadirio MCAs ambao wako nominated 1,000 na kitu, upate wajumbe wako nominated 12, katika Senate 20. Ukipiga hesabu hao waungwana wale wako nominated peke yake wanapeleka nyumbani bilioni 4 kwa mwaka.
Kama ni kwa vipengele vya katiba, tuangalie ni vipengele gani ambavyo tukiviondoa vitapunguzia mzigo Mkenya yule ambayo ni wa kawaida ambaye analipa ushuru.
I will talk more about